Hello dears, karibuni tena katika channel hii pendwa Sade Dimples. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kuandaa mbegu za maboga kama unavyoona hapo. Hizo ni mbegu za maboga au unaweza ukaita binjra. Okay, moja kwa moja hapo tuna vyombo vya kuandalia na pia tuna boga. Hili ndio boga, ndani zina hizo mbegu. Ukishalikata ndio utakuta hizi mbegu za maboga kama hizo. Sasa hapo moja kwa moja tutaenda kuanza kutoa hizo mbegu za maboga, kisha tutaweka katika chombo kama unavyoona hapo. Baada ya kuwa sasa umeshamaliza, sasa tutaenda kuzitoa hizo mbegu za maboga kwenye hao maganda. Utatoa hapo zote kama unavyoona. Utatenganisha maganda na mbegu za maboga kama hivi. Utabakisha maganda matupu kama hivyo, utaweka pembeni. Utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza zote. Baada ya kuwa sasa umeshamaliza zote, sasa tutaenda kuziosha. Utaziosha kwa maji ya kawaida. Utaziosha kwa maji ya kawaida. Utaweka maji hapo saizi. Utaweka maji saizi ya kuoshea, inategemea na mbegu zako za maboga ulizopata. Baada ya hapo utaosha kama hivyo unavyoona. Tunaziosha kwa sababu zina bado ile rangi ya maboga na zinateleza. Kwa hiyo ndio maana tunaziosha. Kwa hiyo utaosha hapo, alafu utaweka pembeni katika chombo kingine. Baada ya kuosha maliza, maji ya mwanzo kama haya unavyoona yalivyo, utaenda kuyamwaga, kisha utaziosha tena kwa mara ya pili. Baada ya kuosha maliza, sasa hapo utaweka tena pembeni kama ulivyofanya mwanzo. Utazitoa kwenye maji, utaweka pembeni. Ukimaliza maji yake yatakuwa kama hivi, unaona, utamwaga, halafu utazirejesha tena katika hicho chombo ulichooshea. Kisha sasa utaweka chumvi kiasi, usiweke chumvi nyingi, kiasi tu kidogo. Halafu utazichanganya zote zienee chumvi. Tunaziweka chumvi kidogo tu ili kuzipa ladha binjra zako. Baada ya kuosha maliza kama hivi, utazitoa na kuziweka pembeni katika chombo ambacho kitasaidia katika kuzikausha maji. Baada ya kuosha maliza kama hivi unavyoona hapo, sasa utaenda kuziweka juani utaziweka juani ili zikauke maji yote. Kama unavyoona hapo sasa ziko juani zinaendelea kukauka maji. Baada ya muda tayari zimeshakauka maji. Kama unavyoona maji yote yamekauka, zitakuwa kama hivi. Sasa utazitoa katika hicho chombo, utaweka kwenye bakuli.
Baada ya hapo sasa zitakuwa kama hivi. Sasa tutaenda kuzikaanga bila mafuta. Tutatumia njia ya kupasha moto mchanga kwa sababu zisiungue katika kuzikaanga. Utapasha mchanga moto kisha utaweka sufuria, alafu utamimina mbegu zako za maboga. Alafu sasa hapo utaendelea kuzikaanga, utazikaanga mpaka pale zitakapoiva na kukauka na kuwa crunchy. Kama unavyoona mbegu zangu za maboga sasa zimeanza kuwa crunchy. Kama unavyoona zimekuwa crunchy. Sasa utazitoa kwenye moto. Kama unavyoona mbegu za maboga ziko tayari, au binjra ziko tayari sasa kwa kula, au unaweza ukasaga ukapata unga wake. Unga wake huo ukakoroga katika smoothie yako, au ukakoroga na kinywaji chochote kile ukanywa. Pia ni nzuri kwa kula hivi hivi. Natumai umeenjoy, na usisahau pia kushare na wengine. Kama wewe ni mgeni pia usisahau kusubscribe. Okay, asanteni mpaka siku nyingine.